Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ikiwa ni darsa yetu ya kwanza insha Allah siku ya leo kwenye kitabu At-Tauhid, kitabu ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nilikuwa natamani sote lau tungekuwa na kitabu, kwa sababu njia tutakayotumia katika kufaidishana ni njia ya mimi niko na kitabu na ule anayesikiza kuna kitabu yake, so that ikuwe rahisi tukienda kila nukta ninachokisoma mimi ikuwe ni same thing wewe pia unaweza kukiona na kukisoma. Inshallah laalla leo tutaenda wengi wetu bila kitabu tusome, lakini ningependelea inshallah darsa inayokuja ikuwe kila mmoja ako na kitabu inshallah. Naam. Tumezoea sisi kwa wingi kusikiza muhadhara, mtu kukaa kusikiza bila kitabu. Tumezoea kusikiza muhadhara, mtu kwenda mahali tu kusikiza, alafu yule mzungumzaji akimaliza imeisha hivyo. Hapa tutaki hivyo, hapa tutaka ikuwe shakli tofauti, njia tofauti. Njia ya kwamba hichi kitabu ambacho tutakachokisoma na kitabu chingine cha fiqh iwe ni kitabu hata on your free time mtu anaweza kusoma yeye mwenyewe, anaweza kuangalia zile vitu ulizozisoma, unaweza kufanya revision. Kwa hivyo nataka ikuwe zaidi inaenda kwa upande wa ilmu, mtu kujiongeza ilmu yake rather than kusikiza na kuisha hivyo. Kitabu Tauhid zimejaa alhamdulillah kila mahali. Ukisema kitabu Tauhid inajulikana. Isli ziko nyingi, hata Sauti zinauzwa. Kitabu At-Tauhid ya Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo tutaanza leo kitabu kama tulivyo, lakini darsa inayokuja insha Allah tuweze kufaidika kwa kunukuu, huku tukiangalia ninachokisoma na kuelewa zaidi insha Allah. Insha Allah tutaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu At-Tauhid. Mwandishi wa kitabu ameanza na Bismillahi Arrahmani Arrahim, na jina ya kitabu inaitwa Kitabu At-Tauhid. Kwenye jina ya kitabu peke yake ningependa tuandike faida tatu. Kitabu At-Tauhid, At-Tauhid ambayo ndiyo inayozungumzia haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, haqqullahi ala al-abid au haqqullahi ala al-ibad. Tauhid ndiyo haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Hii kitabu Tauhid ambayo tutakayoisoma, kuna mambo matatu ambayo utayaona kwenye hii kitabu kutoka kwanza kwa kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Jambo la kwanza ni sifa ya kuwekwa kitabu hiki chote kwa njia ya milango, at-tabwib. Utaona kuna bab, kuna bab, kuna bab, kuna bab, mlango, mlango, mlango kuhusu kitu fulani, mlango kuhusu kitu fulani. Kwa hivyo amekiweka kwa njia ya mlango baada ya mlango, ili anayekisoma au anayesomeshwa ikuwe ni rahisi kwake yeye kuelewa, ikuwe ni rahisi kwake yeye kuelewa. Fa jambo la kwanza ni at-tabwib, imewekwa kwa njia ya milango. Jambo la pili utakachokiona kizuri kwenye hichi kitabu ni kwamba kitabu hiki cha Tauhid ni kitabu ambacho ndani yake utaona ni qala Allah wa qala rasuluhu. Utaona imma ni aya ndani ya Qur'an, qala Allahu tabaraka wa taala, ama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndiyo njia rahisi ya mwanadamu kuipata ilmu ya dini. Ilmu yote iko kwenye Qur'an, ilmu yote unayoitaka iko kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falmu'min akipata haya mawili kwenye maisha yake, qala Allah wa qala rasuluhu, yamtosheleza kwamba yeye ameipata al-ilm an-nafi'. Na ndio maana kitabu hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitilia baraka kwa sababu ya qala Allah wa qala rasuluhu. Hapa hakuna maneno ya binadamu, hakuna stories. Hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Jambo la tatu katika utakayoona kwenye kitabu hiki ni kwamba hiki kitabu kimewekwa ndani yake zaidi ya milango 60. Zaidi ya milango 60 kwenye at-tauhid. Tufaidika nini tukisema zaidi ya milango 60? Faida tunayopata ndugu zangu ni kwamba at-tauhid si jambo ndogo. Si mtu kusema tu la ilaha illa Allah, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki kwisha. La, ikiwa kuna mambo ama milango zaidi ya 60, it means tauhid jambo lake ni kubwa. Kuna mambo mingi ya tauhid ambayo wengi wetu hatuyajui, utayaona kwenye hichi kitabu. Kwa hivyo at-tauhid si mujarrad la ilaha illa Allah peke yake. Ndani ya tauhid ndugu zangu kuna mambo zaidi ya 60 utakuja kuyaona, na hii inaonyesha ukubwa wa somo la tauhid, ukubwa wa mtu kuisoma at-tauhid. Ushaisikia kwenye maisha yako kwamba tauhid iko na milango zaidi ya 60? Sisi tukisikia tauhid tunajua ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwisha. Lakini chini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kuna mambo mingi sana ambayo tutakuja kuona kwenye kitabu hiki. Fahadha huwa kitabu at-tauhid. Kitabu hiki cha tauhid imekusanya haya mambo matatu, milango baada ya milango. Jambo la kwanza imewekwa. Jambo la pili ni njia aliyoitumia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika kitabu hiki kwenye kunukuu aya hadith, aya hadith, na hii ni njia rahisi ya mtu kuipata al-ilm an-nafi'. Jambo la mwisho tumesema kwamba ndani ya hiki kitabu kuna milango zaidi ya 60. Kisha baada ya kuwa ni kitabu tauhid, chini yake ameanza mwandishi wa kitabu akisema nini? Naam, amesema nini hapo? Kitabu tauhid. Naam, Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim. Vile vile kwenye hii bismillahi arrahmani arrahim kuna faida tatu. Faida tatu kwenye bismillahi arrahmani arrahim. Kuanza mwandishi wa kitabu mwanzo wa kitabu chake, kabla ya kuandika yale yote anayotaka kuyakusudia, kwanza ameanza na bismillahir rahmanir rahim. Ni faida gani tupata? Faida ya kwanza ni kuchukua mfano bora kutoka kwenye Al-Quran Al-Karim, kwani Quran kila sura haianzi illa na bismillahir rahmanir rahim, au Qurani imeanza na bismillahir rahmanir rahim ikawekwa sura ya kwanza Al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim Al-Baqara, bismillahir rahmanir rahim, wa hakadha sura zote. Haikuanza sura kwenye Qurani illa na bismillahir rahmanir rahim. Na mtunzi wa kitabu alichokiandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amechukua uslubu wa Al-Quran, na hii vile vile tunaona kujilazimisha kwake yeye na Al-Quran Al-Karim katika hata namna ya Qur'ani ilivyopangwa, na yeye anataka kupanga kitabu chake kama ilivyo Al-Quran Al-Karim. Jambo la pili, kuanza na bismillah. Faida ya pili tunayopata ni kwamba iwaiga vile vile mfano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiandika barua kwa watu na kwa wafalme wengine, ama kuwafikishia watu at-tauhid na dini. Risala zile zilizokuwa zikiandikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza na bismillahir rahmanir rahim. Tumeona kwanza anachukua mfano wa Qur'an kwamba imeanza na bismillah, sio? Alafu mfano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu, Katika faida ya kuanza na bismillahi kitabu hiki cha Kitab At-Tauhid ni kwamba mtunzi wa hiki kitabu kuanza na bismillahi anataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-isti'anatu billah. Bismillahi, kwa jina lako ya Allah, naam, naanza kuandika kitabu hiki kwa jina lako peke yake, ama kwako wewe peke yake, ndipo ninapotaka msaada kwenye mimi kuandika hichi kitabu. Ni kama kusema ya Rab, siwezi kuafikiwa mimi kuandika hichi kitabu ama kufanya jambo hili la khairi ila ikiwa nitataka msaada kutoka kwako wewe. Bismillah, kwako wewe ya Allah, siwezi kufanya hili ninalotaka kukifanya ila ikiwa utanisaidia ya Allah. Kwa hivyo Bismillahir Rahmanir Rahim, tumeona vile vile ndugu zangu kwamba iko na faida tatu yeye kuanza na Bismillahir Rahmani Arrahim. Inshallah kwa haraka naye atatutajia kwa nini na faida tatu ya yeye kuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim kitabu hiki, ndio tuingie inshallah ndani ya kitabu. Naam. Ameanza mwandishi wa kitabu kwenye kitabu At-Tauhid na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha hikma na sababu ya kuwaleta hawa athqalain. Athqalain yani vizito viwili, yani wanadamu na majini. Athqalain, wanadamu na majini, wote hawa ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ni Mwenyezi Mungu amewaumba akawaleta kwenye hii dunia. Amewaleta bila sababu. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na aya ya kwanza aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza juu ya sampuli mbili ya viumbe alivyoviumba kuvileta kwenye hii dunia. Viumbe vingi, lakini hawa wawili wamekalifishwa juu ya al-ibada, ambao ni wanadamu na nani? Na aljin. Hawa viumbe walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wameumbwa na malengo. Mwenyezi Mungu anasema illa liya'budun, ay illa liyuwahhidun. Katika sababu ya wanadamu kuumbwa na kuletwa kwenye hii dunia haikuwa ni kwa sababu ya kitu nyingine ila waje kwenye hii dunia wasimamishe at-tauhid. Illa liya'budun ay illa liyuwahhidun. Tukisema illa liyuwahhidun, hawakuumbwa wanadamu illa kwa kusimamisha tauhid. Anafaa mwanadamu aelewe kwamba ibada zote unazozifanya kwenye hii dunia ikiwa hakuna tauhid ndani yake haina maana kufanya hiyo ibada, bali ibada hiyo haikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile binadamu hawezi kuswali bila tahara. Mtu anaweza kuswali bila tahara? Hawezi. Fahakadha, zile ibada unazozifanya haziwezi kuzingatiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ikiwa mwanadamu ameisimamisha tauhid kama zitakavyotajwa kwenye kitabu hiki namna inavyotakikana. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema illa liya'budun. Tafsiri ya kwanza ni illa ikiwa yani wameletwa kwenye hii dunia kusimamisha ibada, sio? Tayib, hii ibada maulama wengine wanasema illa liyuwahidun. Kwa hivyo ukichukua maana zote mbili, hii ya kwanza illa liya'budun, illa kwa ajili ya ibada, ibada haiwezi simama illa bitauhid, sio? Tayib, ukichukua maana ya pili illa liyuwahidun, vile vile tauhid ikipatikana chini yake ipatikane ibada vile vile. Kwa hivyo tauhid inahitaji ibada, Na ibada za mwanadamu inahitaji tauhid. Tutakuja kuona mbele kwamba mwanadamu anaweza kutoshelezeka na tauhidi peke yake bila ibada? La. Kwa hivyo vitu hivi viwili lazima ziambatane, zishikane. Illa liya'budun, ibada ikiwa utaitafsiri hivyo, ibada hiyo haiwezi simama illa isimamishwe na at-tauhid. Na tauhidi peke yake kwamba wewe hufanyi shirk alafu useme sifanyi ibada, haitoshi, haitoshelezi mpaka ufanye nini? Uipatie sifa ya pili. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba huyo mwanadamu. Kwenye hii aya, faida ya pili tunayopata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia kwa hikma za Allah, asema wama khalaqtu, wama khalaqtu, sikuumba. Mwenyezi Mungu hapa aeleza utendakazi wake, tauhidur rububiyya. Aeleza mimi nimetekeleza tauhidur rububiyya kwa huyu mwanadamu na majin, sio? Aeleza utendakazi wake aliyoutekeleza, huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitarajia mwanadamu baada ya kumpatia hii neema ya kumleta kwenye hii dunia na kumuumba kwa tauhidur rububiyya, anatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu mwanadamu aliyempatia neema hii ya kumleta kwenye hii dunia atatekeleza sifa ya pili ambayo nini? Ni al-ibada. Kwa hivyo ni kama Mwenyezi Mungu anakwambia nimekuumba kwenye hii dunia, naam, nikitarajia sababu ya kukuumba kwangu utaweza kuielewa. Umeeleweka? Ameeleza utendakazi wake, khalaqtu, nimeumba. Sababu ya kuumba anataka au kutarajia kwa huyu mwanadamu ile sababu aliyomuumba nayo kufanya nini? Kwenda kuikamilisha. Mwenyezi Mungu amekutekelezea kukuumba, na wewe fanya nini? Tekeleza amri ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha at-tauhid. Fa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, kwenye aya ya kwanza tuliyoisoma anaeleza sababu ya msingi ya mwanadamu kuumbwa na kuletwa kwenye hii dunia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tukaona liya'budun ina maana mbili, liyuwahidun na vile vile liya'budun, kusimamisha ibada na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya pili anasema nini? Aya ya pili ameweka Abdul Wahhab kwenye kitabu At-Tauhid baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, asema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kabla tujaingia kuangalia maana hii aya mpaka hapa, ndugu zangu, nimesema mwanzo kwamba kitabu hiki katika vitu utakavyoviona ni qala Allah wa qala rasuluhu. Ameweka kwanza aya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, alafu chini yake akaweka nini tena aya nyingine. Kwa hivyo yale niliyoyataja tuanza kuyaona, qala Allah qala rasuluhu insha Allah. Asema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mtunzi wa kitabu hapa ameweka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza sababu ya umma zote zilizoletwa kwenye hii dunia ni kwa sababu gani? Sisi tunajua kuna ummati Muhammad, sio? Naam, lakini kulikuwa na umma zingine kabla ya ummati Muhammad. Kwa hivyo hii la ilaha illa Allah si jambo ambalo wameletewa ummati Muhammad peke yake. Hii at-tauhid ambayo inatakikana mwanadamu aisimamishe si jambo la ummati Muhammad Peke yake. Mwenyezi Mungu abainisha akisema, walaqad ba'athna, hakika tumetumiliza, fi kulli ummatin, katika kila umma. Kwa hivyo si ummati Muhammad peke yake, kwamba wao wajieke mbali na shirk, wasimame na tauhid, waipatie haki yake tauhid, ipatikane sifa ya at-tauhid kwenye maisha yao yote, kwenye tauhidur rububiyya, kwenye tauhidul uluhiyya, kwenye tauhidul asma'i was sifat. Yote tutakuja kuona haya ya tauhid. Si jambo geni wameletewa ummati Muhammad, si jambo geni amepewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume peke yake. La, Mwenyezi Mungu anasema walaqad ba'athna, hakika tumetumiliza, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasulan, mjumbe na mtume ambaye kazi yake ni nini? Anaamrisha na kuwaita watu wake akiwaambia ani'budullah, ani'budullaha, mabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na mujieke mbali na at-taghut. At-taghut tutakuja kuona insha Allah mbele kidogo yamaanisha nini. Kwa hivyo faida tutakayoweza kupata kwenye hii aya ya pili tunaisoma ni kwamba jambo hili la at-tauhid, ndugu zangu, ndiyo sababu imetukusanya sisi leo tukae hapa tukisoma na kuzungumza kuhusu tauhid. Jambo hili la at-tauhid si jambo ambalo limekuja kwenye ummati Muhammad peke yake, si jambo geni, si jambo geni. Unaweza kusikia baadhi ya ndugu zetu wakisema watu wazungumzia kuhusu tauhid, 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 kwani watu hawajui tauhid? Watu hawajui tauhid, wanaifanya tauhid kama ni naam, ni jambo geni, ama sisi ni kama vile hatujui tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka umma ya nyuma, kutoka Nuh alayhi salam, anatuma mtume akiamrisha watu tauhid, mtume wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ummati Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatumilizwa kwa tauhid. Hakuna haja ya watu kukariri tauhid, hakuna haja ya watu katika topics zao nyingi kuwa ni kuhusu tauhid, ikiwa ndiyo sababu ya sisi kuumbwa, kama nilivyosoma aya kwanza, ndiyo sababu ya kutumilizwa mitume wote. Tauhid iko na nafasi kubwa ama haina, ndugu zangu? Naam, inayo. Tujalie Nairobi kuna misikiti kama ngapi? 20 kidogo. Nasema Nairobi. Nairobi msikiti kama mingapi? More than 100. More than 100. Ikiwa tauhid, ndugu zangu, ndiyo message kila umma inatumilizwa, mtume special ama mitume kuja kuita watu kwenye tauhid. Naam, twaona nafasi ya tauhid kwenye dini, sio? Kwa hivyo kwenye misikiti yetu 100 Nairobi, katika haya misikiti tuseme khutba ya Jumaa, khutba za Jumaa katika misikiti 100, misikiti mingapi yanafaa zungumze kuhusu tauhid? Qiyas kama ngapi? Like 50. Ikiwa misikiti 100 ya Nairobi inafaa izungumze kuhusu tauhid, msikiti 50 khutba za Jumaa, ni jambo twaliona? Naam, iko hivyo, iko hivyo. Kwa hivyo tumeipatia tauhid haki yake, ndugu zangu. Naam, misikiti yetu imeipatia at-tauhid haki yake? La. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaona kwenye kitabu at-Tauhid kwamba kila umma inayokuja, kila umma inayokuja Mwenyezi Mungu anatuma mtume, kazi yake nini? Kuwaita watu katika tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Chini ya hii aya unaweza ongeza aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema wama arsalna qablaka min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana ايش illa ana fa'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalna qablaka min rasulin, hatukutumiliza Muhammad kabla yako mitume waliokuja, illa nuhi, illa tunamletea wahi na kumtumiliza huyo mtume wote waliokuja wa nyuma, annahu la ilaha illa ana, kwamba waite watu na meseji yao nini? La ilaha illa ana, hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumilizwa katika mitume wa nyuma wote illa kwa at-tauhid. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anayosema was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni arrahmani alihatan yu'badun. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akibainisha kwamba kila umma kutoka ummati Muhammad mpaka umma za nyuma zote zilizokuja, message kubwa ambayo waliokuwa wakipewa ni nini? Ni hii ya at-tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema was'al man arsalna min qablik, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliza katika mitume waliokuja mitume ya nyuma. Hii kalima was'al man arsalna, baadhi ya wanavyoni wanasema ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj. Sote tunajua al-Isra wal Mi'raj, sio? Naam, tunajua al-Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na mitume wote, bal aliwaswalisha mitume wote Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Mwenyezi Mungu anamwambia was'al man arsalna min qablika min rusulina, bimaana ulipoenda ama utakapoenda kwenye safari ya al-Isra wal Mi'raj, uliza hao mitume wote kwamba tumewatumiliza na message gani, tumewatumiliza au kuwatuma priority na reason kubwa ya sisi kuwatuma kwa watu wao ni nini? Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni arrahmani alihatan yu'badun, tumejalia miungu wengine kando na Allah subhanahu wa ta'ala wanaabudiwa, kwamba hao mitume wote wamekuja kuwaeka watu mbali na kuabudu miungu mingine, naam, waliojitengezea wao kwa mikono yao kando na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Adam alayhi salam kuwa ndiye mtume wa kwanza, sio? Naam, Adam. Tayib. Baada ya Adam alayhi salam kulikuwa na miaka 1000 ndio akaja Nabiiullah Nuh. Adam alayhi salam message yake haikuwa ni kuhusu tauhid, kwa sababu hakukuwa na shirk wakati wa Adam alayhi salam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona kumedhihiri ashirk kwenye wakati wa Nuh alayhi salam, baada ya miaka 1000 akaanza kumtumiliza Nuh na kumtuma Nuh kuja kufanya nini? Kuepusha watu kwenda katika shirk, watu kumwelekea kando na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii mfano napenda sana kutoa kwamba watu katika kujitafutia Mungu na kutafuta njia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, watu walikuwa wakichukua, ndugu zangu, wallahi sisi tuko kwenye neema hii. Tauhid tunasoma, wallahi ni neema. Tumepangiwa hii tauhid mlango baada ya mlango, qala Allah wa qala rasulu, kila kitu tumewekewa tayari. Watu walikuwa wanapata shida, wallahi watu walikuwa wanapata shida, ndugu zangu. Watu wanatafuta njia ya kumjua Mungu hawana. Walikuwa watu, mtu anachukua tende, mtu anachukua tende, anatoa ile ya ndani, anachukua tende anatengeza kwa sura ya kiumbe hivi. Naam.
You can be saying in English, the difficult one. Just
Inshallah. My English is not that good. I'll try inshallah.
to make it easy for me.
Inshallah, I will try inshallah. Kumefika wapi?
Tende basi dua.
Tayib. Naam. Nilikuwa naeleza kwamba hii neema tuko ndani yake, kwamba at-tauhid tumefanyiwa rahisi katika kuielewa, tumewekewa vitabu ambavyo ndani yake kama hii tunayoona kitabu tauhid, ameweka qala Allah, qala Allah, qawluhu ta'ala, qawluhu ta'ala, sio? Unaona hadith. Tumefanyiwa rahisi tauhid, tumefanyiwa rahisi sisi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefanyiwa rahisi sisi kujua ni vitu gani tauhidi yako itaanza kuharibika au utatolewa kwenye sifa ya la ilaha illa Allah. Hii ni neema ndugu zangu. Nimetaja kwamba watu wa nyuma katika karne za nyuma au umma za nyuma, bali hata kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu katika kutafuta njia ya kujikurubisha kwa Mungu, kutaka kufanya ibada, kutaka kumjua Mungu, katika zile njia watu wanajaribu jaribu. Naam, mtu alikuwa akichukua tende, na hii ni true story, iko kwenye vitabu. Mtu anachukua tende, anaitengeza ile tende kwa akili yake mwenyewe, akili yake anachukua ile tende, anajaribu kutengeza kitu ambacho au njia ambayo anaweza kujikurubisha nayo kwa Mungu. Anaitengeza ile tende kama Mungu. Anachukua tende kwa mkono wake, anaitengeza, anamfanya ni Mungu, anamwangalia, alafu anamwangalia nani? Mungu wake aliyemuumba na mkono wake, tende. Anakaa akisikia njaa,
Nakula Mungu yake,
anafanya nini?
anakula Mungu yake,
Anamwangalia, anafanya nini?
anakula Mungu yake.
Anachukua, anakula, sio? Kwa hivyo atakuwa amemkula nani? Naam. Hivi ndivyo watu walikuwa ndugu zangu. Kwa hivyo sisi tuko kwenye neema, wallahi tuko kwenye neema. Tumefanyiwa kila kitu rahisi, kila kitu tumefanyiwa rahisi. Wataka kujua tauhid, ziko vitabu zaidi ya 100. Kuna scholars zaidi ya thousands wamezungumzia kuhusu tauhid. Kila kitu tumefanya rahisi. Lakini wako wapi wa kuisoma tauhid? Naam, wako wapi wa kuisoma at-tauhid? Tulisema tunasoma kitabu tauhid, na kitabu tauhid inajulikana ni moja tu, sio? Naam. Watu wangapi wamekuja na kitabu? Mtu mmoja. Inshallah naomba darsa inayokuja sote tuweni na kitabu. Sote tuweni na kitabu. Tuonyesheni kwamba kweli tunataka kuisoma at-tauhid. Fa kitabu tauhid, ndugu zangu, tumeanza kueleza yanayopatikana ndani ya kitabu hiki. Tukataja baadhi ya vitu, akashuka kidogo mwandishi wa hiki kitabu kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, tukataja baadhi ya faida, kisha tukasoma aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tukaona maana yake na faida zake. Kisha tukashuka kidogo chini kuangalia aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Baada hapo wanasema nini? Asema mwandishi wa kitabu waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Kabla tujaingia kwenye hii aya, kwenye aya ya nyuma anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Tulisimamia an i'budu Allah, kisha alisema nini Mwenyezi Mungu? Wajtanibu at-taghut, wajtanibu, na mujiepushe na at-taghut. At-taghut tutakuja kuona mbele, lakini kwa ufupi at-taghut ni kila kinachoabudiwa kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kinachoabudiwa watu waliojitengezea katika Kumwabudu ama kukiabudu, hiyo ni at-taghut. Awe ni binadamu, iwe ni mawe, iwe ni mti, chochote kitakachokuwa, as long as inaabudiwa, watu wanaipeleka ile prayer kando na Mwenyezi Mungu, hiyo kitu inaitwa nini? Inaitwa at-taghut. Tamam? Hii at-taghut, ndugu zangu, mtu kumwomba kando na Mwenyezi Mungu, kumwabudu kando na Mwenyezi Mungu, kumtegemea kando na Mwenyezi Mungu, kuyaweka mambo yake binadamu kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu tauhid si la ilaha illa Allah peke yake. Tauhid ni mlango mpana. Kuna tauhid rububia, kuamini mfano kwamba riziki zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tauhid rububia, anna arraziqa huwa Allah. Mfano mdogo, binadamu aseme kumwambia binadamu mwenzake kwamba bila wewe mimi sina riziki, amemfanya taghut? Hajamfanya? Naam. Ile sifa ya tauhid na ibada ya tauhid rububia umempatia binadamu, hujampa? Naam. Kwa hivyo hili ndiyo maana ya at-taghut, kuielekeza sifa yote ambayo anastahiki Mwenyezi Mungu peke yake, ima kwa binadamu au chochote kitakachokuwa, hiyo ndiyo at-taghut. Ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hii at-taghut, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam anasemaje kwenye aya? Naam, madha qala Ibrahim alayhi salam? Naam, madha qala Ibrahim? Qala Ibrahim wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Umesoma aya gani?
Hii ilikuwa Suratu Zukhruf.
Zukhruf. Nasemaje aya?
Idh qala Ibrahimu liabihi innani bara'un mimma ta'budun.
Innani bara'un mimma ta'budun. Naam, inaingia vile vile at-taghut, sahih, because anakataa na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Naam, amweke mbali na vingine vyote. Lakini Ibrahim alayhi salam, nachokisudia ni kwamba alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe yeye na kizazi chake ama familia yake kuwa na sifa ya kufanya nini? Ya kuelekeza ibada na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ikiwa hii ni dua ya Mtume Ibrahim alayhi salam, na hapa vile vile tunaona umuhimu wa mtu kusimamisha tauhid, umuhimu wa mtu kumpatia Allah Subhanahu wa Ta'ala haki yake. Ikiwa anaomba yeye na familia yake, it means si jambo ndogo. Ikiwa mtu anaweza inua mikono aombe, ya Rabbi, jambo hili usinionyeshe mimi na watoto wangu, ni jambo ndogo hiyo? Si jambo ndogo. Kwa hivyo at-tauhid ni shay adhim, ni jambo kubwa afaa mwanadamu aitafute katika kuifikia, na vile vile aende mbio kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimuingize kwenye mtihani wa kuelekeza sifa zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu au chochote kitakachokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosoma ndugu yetu, asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Kwenye hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na jambo ambalo ni muhimu zaidi, kisha ikafuata ambalo ni muhimu lakini haijafikia hili la kwanza. Tauhid ni muhimu zaidi kuliko mwanadamu kumfanyia wema wazazi wake. Ndio maana ikaanzwa na at-tauhid. Bali ikiwa hakuna tauhid, uwe mwema kwa wazazi wako, lile hii sifa ya pili ya kuwa mwema itakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu? Naam, haitakusaidia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatanguliza at-tauhid kwamba nipatie tauhid, simamisha tauhid. Ikiwa utafanya hii tauhid, haya mengine yote nitakukubalia. Kwa hivyo ameanza na tauhid, naam, kuonyesha umuhimu wake, alafu akaweka yale muhimu zingine. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana.
Wa qadha rabbuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaamrisha, ameshaweka hukumu wazi juu ya tauhid, juu ya kuwa mwema kwa wazazi wako. Jambo liko wazi, amri ya Mwenyezi Mungu ishapita. Wa qadha rabbuka alla ta'budu, Mwenyezi Mungu ameamrisha asiabudiwe illa iyyah, isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bil walidaini ihsana. Kisha anasema nini mbele?
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما
Waqul lahuma qawlan, aywa.
كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kando na kuwa mwema kwa mzazi wako, yale yote yanayopatikana katika hali ya kuwatii wazazi, katika hali ya kuwatii wazazi wako kwenye njia nzuri, kwenye mitihani inayopatikana ndani yake, hayo yote na uzito wote unaopatikana kwenye kutii wazazi wako haina umuhimu ama haina maana na haiangaliwi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hakuna jambo la kwanza. Jambo la kwanza ikiwa hakuna, hii yote unaipitia katika kufanya subra kwa wazazi, katika kuwafanyia wema siku baada ya siku, kupata shida pamoja na wao, kuwa wewe ni mwema kwa wao, haya yote unaiyafanya, ikiwa la kwanza hauna, uko la pili, haiwezi kusaidia, haiwezi kukusaidia. Kwa hivyo hizi sifa mbili lazima ifanye nini? Zishikane, haziwezi kuachana. Zikishikana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukubalia amali zako. Kuwa mwema kwa wazazi, sote twajua ni jambo zito, ni jambo kubwa. Kuwa mtiifu kwa wazazi wako ni jambo si rahisi, sio rahisi. Na ili mwenye ataka kujua zaidi ajiangalie mtu ikiwa ako na watoto, utajua umuhimu wake. Ukiwa na watoto utajua umuhimu ama ile shida uliyopitia wakati wewe kuwa mtiifu kwa wazazi wako. Utaona namna watoto wako labda wanavyokupeleka mbio, labda namna wanavyokusumbua. Hapo unaweza kaa ufikirie useme, kweli wazazi wangu walipata shida. Hii si jambo rahisi. Kama mimi navumilia watoto wangu hivi, wazazi wangu walinivumilia vipi? Labda uko na watoto si wasumbufu sana, watoto watiifu. Na wewe labda ulikuwa ni mtu, naam, ulikuwa msumbufu, ulikuwa kichwa ngumu. Sasa jiweke kwenye hiyo nafasi, alafu ujue ukubwa wa mtu kutii wazazi. Pamoja na hiyo sifa zote, pamoja na uzito wote huu, ndugu yangu, ikiwa hauna tauhid, ikiwa hakuna tauhid ndani ya maisha yako, wallahi zote haziwezi kusaidia, zote haiwezi kufanya nini? Kukusaidia. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba kama hili ni muhimu, basi kuna la umuhimu zaidi ambalo litasimamisha hili, nayo ni nini? Nayo ni at-tauhid, mwanadamu kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupatikana sifa ya at-tauhid. Natamani niingie ndani kueleza tauhid, lakini hichi kitabu kimepanga kila kitu mahali pake, so naogopa nitaje tauhid kwa upana, niende yani ninavyotaka mimi, alafu baadaye tuone tena jambo semi na kariri. Tamam. Kwa hivyo tuende na subra inshallah, tutaenda aya baada ya aya vile imepangwa, so that tufaidike zaidi. Kuna hikma, kuna so many reasons why amepanga kitabu hiki namna hii. Tamam. Kwa hivyo tuko aya ngapi sasa hii? Ya tatu ama nne? Ya tatu. Aya ya kwanza, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Aya pili, aya ya kwanza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya ya pili, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Aya ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini?
Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Aya 4 Mwenyezi Mungu anasema nini?
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum.
Umeruka aya moja.
Hiyo tushasoma tayari.
Wa'budullaha bado.
Hakuna, basi hapo umeruka. Hiyo iko chini yake.
Naam.
Wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budullaha wala tushriku bihi wala tushriku bihi shay'a. Mwabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala msimshirikishe na chochote katika at-tauhid. Kwenye hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada yake ametaja haki kadhaa. I wish tungekuwa na mtu hafidh atusomee aya mbele. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, kisha Mwenyezi Mungu anasema nini mbele? Naam.
Bilwalidaini ihsana.
Biwalidaini ihsana, alafu mbele
Imma yablughanna
la,
indaka al-kibar.
hii ni sura An-Nisa. Na ataangalia aya.
Au Suratu Nisa,
Naam.
wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin
Wabidhil qurba wal yatama wal masakina, naam,
masakin
wal masakina wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn sabil wama malakat aymanukum. Tayyib. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, sio jambo la kwanza. Alafu wabil walidaini ihsana, kisha wabidhil qurba wal yatama wal masakina wal jari dhil junub wal jari dhil qurba wal jari dhil junub, wasahibi bil janb wa ibn sabil wama malakat.
wal yatama
Ni ngapi hizi? 10. Mwenyezi Mungu anataja haki ngapi? Haki 10.
wal masakin
Haki ngapi? 10. Katika hizi 10 zote ipi imetangulia? Naam.
tauhid
At-tauhid. Tunaona ndugu zangu umuhimu wa tauhid. Ikiwa utakuwa mwema kwa watu, kwa masikini, wabnu sabil, majirani, watu wote, ukiwa wema kwa wao, ufanye mema yote ya dunia, lakini ikiwa hakuna ya kwanza ambayo nini? Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, hizi zote tisa zitakusaidia? Naam, hii ni nukta muhimu sana ndugu zangu. Alikufa karibuni mmoja ambaye si Muislamu. Baadhi ya Waislamu, wallahi ndugu zangu, jambo la kusikitisha, baadhi ya Waislamu kwa masikitiko, kwa kutoelewa tauhid, unajua walisema nini? Naam, walisema alikuwa mwema, Mwenyezi Mungu hatomwacha patupu. Huyu alikuwa hana la ilaha illa Allah, amekosa sifa hii ya kwanza. Hizi zote zitafanya nini? Zitasimama? Naam, zaweza kukubaliwa? Hawa ni Waislamu tuishi nao, ni watu tuko nao kwenye msikiti. Ndio maana nasema kuna udharura wa watu kujua tauhid. Mimi nimeona Waislamu wanalia kufa kwa mtu ambaye si Muislamu, anasema alikuwa mwema, tutarajia Mwenyezi Mungu atampatia janna. Bali kuna shekhe mmoja alisimama akazungumza haya maneno. Shekhe, sijui kama alikuwa shekhe kweli, shekhe mmoja tu asema, na iko clip zake kwenye mtandao, asema Mwenyezi Mungu atamlipa na nini? Mtu akilipwa yale matendo yake aliyofanya mema, si inaweza kumsaidia kuingia pepo? Naam. Lakini mtu ikiwa hana la ilaha illa Allah, kuna kulipwa hapo? Yeye kuna jambo ambalo ameliangusha haki ya Mwenyezi Mungu ya tauhid, ataweza kulipwa kwa haki ya binadamu? Ikiwa haki ya Mungu ameiangusha, haki hizi zingine ataweza kupewa? Nyote mliona nadhani ilikuwa ina trend kwenye mtandao. Mtu asiyekuwa Muislamu alikuwa na sifa ya kupeana sadaka, alikuwa sifa ya kuwa mwema, watu walikuwa wakimpenda. Alipokufa kuna baadhi ya watu, naam, walitarajia Na wengine wakamweka kwamba ataingia janna, Mwenyezi Mungu atamlipa. Hii yote ni dalili ya watu kukosa nini? Kukosa kujua vitabu kama hivi. Wallahi ndugu zangu, hii ni dalili ya watu kutoijua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aya ya nyuma, waqadha rabbuka, Mwenyezi Mungu anaanza na tauhid, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Mambo tisa zinakuja baadaye, lakini imetangulizwa hii tauhid. Hii yote binadamu haelewi umuhimu wa tauhid, kwamba matendo yote fanya utakayoyafanya, lakini ikiwa hauna tauhid haiwezi kusaidia. Fatauhid ndugu zangu iko na nafasi kubwa katika maisha ya binadamu. Matendo yote fanya, lakini ikiwa haujasimamisha tauhid namna inavyotakikana, yote unaiyafanya haiwezi kusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Alafu soma mbele.
وقوله قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifikisha message kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumwambia awaambie wale mushrikuna ambao wamemzunguka, na awasimamishie hoja na awafikishie la ilaha illa Allah, akimwambia qul ta'alu, waambie hawa waliokuzunguka, ta'alu, njooni, atlu ma harrama, niwafikishie na kuwasomea na kuwafafanulia rabbukum alaikum, aliyowaharamishia na kuwakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mojawapo anasema alla tushriku bihi shay'a. Anazungumza yaliyoharamishwa, anawaambia njooni niwafundishe yaliyoharamishwa, sio? Lakini jambo la kwanza anaanza na nini? Aliyoharamishwa. Katika haramishwa kuna riba, kuna mambo mingi, sio? Lakini ameanza na nini? Naam, madha bada? Bada bi at-tauhid. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa katika yale yaliyoharamishwa, naam, yaliyokatazwa. Jambo la kwanza ni lipi? Naam, naam, alla tushriku bihi shay'a, kusipatikane shirki. Sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala mpatie Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usipatie kiumbe wala chochote kitakachokuwa kwenye hii ardhi. Alafu anasema nini mbele?
قال.
Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, man arada an yandhura, yoyote ambaye anayetaka kuangalia au anayetaka kujua wasiyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasia kwa kizungu nini? Wasia. Naam, advice. I think ni zaidi ya advice. Wasia ni nini? Asema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man arada an yandhura, yoyote anayetaka kuangalia au anayetaka kujua katika wasia mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema allati alaiha khatimuhu, wasia ambao ndani ya hiyo wasia kuna signature ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasia ambao kuna pete ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khatam ni pete, bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kuandika risala ama akiamrishwa iandikwe risala kwa wafalme, kuwafanyia watu da'wa wasiokuwa Waislamu. Lakini asema ni Ibn Mas'ud, kwa yoyote anayetaka kujua katika zile wasia kubwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wasia hiyo ikawa imewekwa stamp ama signature ama pete, kwa walikuwa ile pete ikiwekwa pale kama signature kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile alikuwa anafanya. Yoyote anayetaka kujua wasia ambayo ndani yake kuna signature ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aangalie asema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Bimaana Mtume katika wasia akiandika hii aya ilikuwa ndani ya hizo risala zake, kwamba akitaka kuwafikishia watu Uislamu akitanguliza aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ikipatikana aya hii katika hizo risala. Na hapa vile vile tunaona umuhimu wa aya hii na ndani na uzito iliyobeba aya kama hii, sio katika aliyoharamishwa yote anawaambia Mtume sallam kwenye hizo risala akiwaandikia kwamba imeharamishwa mingi, lakini mimi naanza na hii aya, na hiyo wasia ndio ilikuwa imepatikana signature ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha asema ila qaulihi ta'ala, akiwaandikia katika risala, katika barua hii aya mpaka Mwenyezi Mungu anaposema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Akiwaambia Mtume sallam kwenye hizo risala, wa anna hadha sirati mustaqima, Mwenyezi Mungu anasema na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Njia gani hiyo? Naam, njia gani hiyo? Tauhid. Lakini aya inasemaje? Naam, watlu
واتل عليكم
ma
ما حرم ربكم
watlu,
ربكم عليكم ألا
aywa, rabbukum alla
تشركوا به
tushriku bihi shay'a. Kwa hivyo hadha sirati mustaqima, njia iliyonyooka ni ipi? Kwamba hakuna kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ilikuwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiandika risala, aya hii inapatikana ndani ya kuwaita watu kwenye at-tauhid. Na hii vile vile tunaona umuhimu wa at-tauhid. Kwa hivyo wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, aya pili. Aya gani ya pili? Naam,
ولقد بعثنا
walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Aya tatu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما
Alafu naam, uffi wala tanharhuma.
وقل لهما قولا كريما.
Tayib, aya nne.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Aya nne. Hizo zote ni kuhusu ukubwa wa tauhid, sio? Alafu akaanza na hadith, sio? Akaanza na athari ya Ibn Mas'ud. Anasema nini Mas'ud? Man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam allati alayha khatimuhu falyaqra qawluhu ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum ila qawlihi, mpaka Mwenyezi Mungu aliposema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ya mwisho ni hadith ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Tusomee hadithi ya Muadh. Hadithi ya mwisho ndugu zangu, tukimalizia insha Allah, ni hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Asema Muadh, kuntu radifa an-nabii sallallahu alayhi wasallama ala himarin, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama tukiwa tumepanda punda. Bimaana Mtume alikuwa mbele na Muadh ibn Jabal alikuwa radifa an-nabii, alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuzungumza na Muadh, akaanza kuzungumza na yeye kwa njia ya kuuliza swali, kwa njia ya kumuuliza kitu akitarajia Muadh ataweza kujibu, na iwapo atashindwa kujibu afanye nini? Amfundishe. Na hii ni njia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kutumia, njia ya swal na jawab. Unauliza mtu swali, kama anajua inakuwa ni khair, ikiwa hajui anafungua mlango wa kufanya nini? Wa kumfundisha. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad? Ewe Muadh, wajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake?
Haki ya Allah anayostahiki kupewa na wanadamu, haki ya Allah ambayo hafai kupewa mtu mwingine kutoka kwa huyu binadamu. Wajua Muadh ni haki gani hiyo? Naam, asema Muadh, wama haqqu Allahi ala al-ibad. Anaulizwa vile vile Muadh na haki ya wanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna maswali mawili. Anaulizwa Muadh, haki ya Allah waijua kwa wanadamu, na vile vile haki ya hao wanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala waijua? Muadh ilikuwa ni swali mzito kwake yeye, alishindwa kujibu Muadh. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo wanaojua, mimi sijui. Hii qaul Allahu wa rasuluhu a'lam, ndugu zangu, kuna faida kwamba Muadh alisema Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Maulama wanasema kusema hivi kwake ni kwa sababu mtume alikuwa hai na alikuwa na yeye alisema wa rasuluhu, yani Mwenyezi Mungu anajua na mtume wake, kwa sababu alikuwa na mtume, alikuwa hai. Naam, kwa sababu katika wakati tuko sisi, mtu anaweza kuulizwa swali aseme Allahu wa rasuluhu. Umeulizwa masala ya dini, hujui, sema Allahu a'lam. Allahu wa rasuluhu aliyosema Muadh ni wakati mtume akiwa hai, mtume akiwa anamuona na akimbainishia mtume kwamba mimi sijui, ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala mnajua. Kwa sababu mtume saa sallam alitumwa kuja kuwabainishia ama kuja kuwafundisha wale masahaba yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aliyomtumiliza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kwanza anajua na mtume wake ana nini? Anajua. Ndio maana wakisema Allahu wa rasuluhu a'lam, iko wazi? Naam. Kwa hivyo ukiulizwa kitu unasema nini? Allahu a'lam, sio Allahu wa rasuluhu, Allahu a'lam. Tayib. Muadh alimjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba mimi sijui haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake na haki ya waja wa Mwenyezi Mungu kwake yeye, mimi sijui ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qal haqqullahi ala alibad, haki ya Allah kwa wanadamu, an ya'buduhu, ni hao binadamu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika hali ya kumwabudu wala yushriku bihi shay'a, na wala isipatikane shirk katika wao kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ansa ya kwanza, sio? Ni watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watekeleze haki ya Allah kwa kumwabudu na kutopatikana ashirk ndani yake. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa haqqul ibadi ala Allah, na haki sasa ya Allah kwa waja wake, jambo ambalo wanadamu wanafaa Mwenyezi Mungu anafaa Mwenyezi Mungu awapatie kama haki kwa wao ni nini? Asema alla yu'adhiba, asimwadhibu yoyote katika hao wanadamu, man la yushriku bihi shay'a, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, asimuadhibu yoyote ambaye anafanya nini? Naam, yoyote ambaye anasimamisha tauhid na hana shirk katika ibada zake, huyu ako na haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutomuadhibu siku ya Kiyama, ya kutomuadhibu vile vile kwenye hii dunia. Mtu ambaye ako na tauhid, katika haki za Allah anazompatia ni kwamba Mwenyezi Mungu hamwadhibu. Almuwahhid, mtu ambaye yuko na tauhid, mtu ambaye amesimamisha tauhid namna inavyotakikana katika haki zake yeye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama haki za Allah kwake yeye ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomwadhibu na kumpatia adhabu. Kwa hivyo njia rahisi ya binadamu kuavoid na kutofikia kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya nini? Naam, ni kuwa na sifa ya at-tauhid. Tauhid inakusaidia kuavoid adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoka kwenye hii dunia, adhabu kali zilizowekwa kwa wanadamu, adhabu ambayo binadamu hata ukaipicture ni zaidi juu ya hiyo adhabu ambayo kwenye dunia waweza sema binadamu huyu ile punishment atanipatia mimi naweza vumilia. Binadamu anaweza sema hivyo, lakini Allah huwezi sema hivyo abadan, huwezi. Hiyo inayokusubiri huko, njia rahisi ya kuavoid ni ikiwa kwenye hii dunia uko hai, ukiwa kwenye hii dunia simamisha tauhid. Hii la ilaha illa Allah, zile sifa zilizo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, ile namna anataka uwe juu ya wewe kumfanyia tauhid, kwenye tauhid rububia, kwenye tauhid uluhia, kwenye tauhid al-asma'i was-sifat, uipatie haki yake. Tunajua tauhid hizi tatu maana yake nini? Tauhid rububia, tauhid al-uluhia, tauhid al-asma was-sifat, tunajua? Tayib, inshallah kwa ufupi maybe tupate picture ya ndani zaidi. Tauhid rububia ni kumpwekesha, kufanya oneness of God, sio? Tauhid rububia, lakini kwenye which angle ama kwenye kategori gani? Kwenye utendakazi, kwenye kutenda kazi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutenda kazi kwa Mwenyezi Mungu yamaanisha nini? Yaani zile utendakazi wa Mwenyezi Mungu kutoipeleka kwa mtu yoyote, kutoipeleka kwa jambo yoyote. Kwa mfano, sote twajua anna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Khaliq, ndio muumba, ametuumba sisi, sio? Kwa hivyo hii ni utendakazi wa Mungu, sio utendakazi wake. Sote twajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ar-Raziq, ndiye mwenye kuruzuku watu, sio? Sote twajua kwamba anna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Mudabbir, ndiye mwenye kuendesha mambo yetu, sio? Tayib. Mfano mitatu haya ndiyo tauhidur rububia. Ukisikia tauhidur rububia, lete utendakazi wa Mungu wote. Katika utendakazi wa Mungu yote inaingia ndani ya tauhidu ar-rububia. Umeambiwa katika tauhidu rububia ni kuamini utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyeumba kwenye hii dunia, sio? Binadamu akisema siku hizi kuna mmoja, sitaki kutaja jina, Mwamerika, anajaribu kuumba kama alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatengeza robots, sio? Naam, kila siku ana improve katika kuumba, sio kuumba, kumtengeza yule robot. Juzi nimeona video amewekwa yule robot, alafu yule jamaa anafanya mkono hivi na yule naye anafanya, akiruka anaruka, anataka kutengeza kama binadamu exactly. Muislamu aende aseme kwa yule aliyetengezwa, naam, Mwenyezi Mungu ndio Khaliq, aseme kwamba huyu alichokitengeza anafikia katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameenda kinyume na tauhidi yake ama hajaenda? Naam. Naam. Unampelekea huyu katika kumfananisha na nani? Naam. Binadamu afaa kuwe makini sana. Hizi vitu ukizielewa itakusaidia uwe kwenye hii dunia. Naam, ukiwa unajua tauhidi yako na namna kuavoid tauhidi yako isiingie kitu ambayo itachafua ndani. Ama useme dunia inaendeshwa, useme dunia inaendeshwa na, kwa mfano, inaendeshwa na Waamerika. Wakisema leo tunaenda hivi tunaenda, kesho tukirudi hivi, tukirudishwa hivi tunarudi. Ni maneno ya sawa hiyo kwa Muislamu? Naam. Tauhidur rububia, Haianzi kuwa na question mark? Naam, hizi vitu muhimu sana ndugu zangu. Na tukisema tauhid, si tauhid peke yake, kuna vitu kubwa ndani yake. Hii ni tauhid ar-rububiyya. Kuna tauhid al-uluhiyya, ni oneness ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hizi ibada alizoziweka. Kuomba Mungu, dua si ni ibada? Naam. Wafaa kuelekea ukiomba kwa mfano mti, waambie huu mti iko na sijui 200 years. Hii mti si ya kawaida. Hii mti iko na 500 years. Si wa kawaida hii mti. Mtu akwambia ukisimama hapa kwenye huu mti, naam, ukiomba, kwa hivyo si jambo la kawaida, kwa sababu hii mti. Enda pale uombe, na watu tunawajua dua zao hazirudi. Uende pale kwenye ule mti, si binadamu, mti, uanze kuomba. Hapa umeanza kufanya nini? Umeanza kuharibu tauhidi yako. Lakini hii inaitwa tauhidu ish? Al-uluhiyya, ni ibada. Kwa hivyo namna zote za ibada unazozijua, ikianza kuelekea kwenye angle tofauti na Mwenyezi Mungu, ielekee sehemu nyingine kwenye ibada, itakuwa nini hiyo? Tauhidu rububia ya mtu imefanya nini? Imeanza kufanya nini? Kuharibika. Kisha ya tatu nini? Tauhidul asma'i was sifat, kufanya oneness katika majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zile sifa zilizokuja ndani ya majina ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako na majina mingi, walillahi alasma'u alhusna, Mwenyezi Mungu ako na majina mingi. Kwenye hadithi Mtume SAW sallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako na majina 99, sio? Si 99, ni mingi. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, sio mingi, hazijulikani, huwezi kusema ni idadi fulani, ni mingi. Katika majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko na sifa ndani yake. Kwa mfano jina gani? As-Sami'. Mfano As-Sami' ni jina katika majina Mwenyezi Mungu, sio? Tayib. Katika tauhid unafaa uamini katika majina Mwenyezi Mungu ni As-Sami', alafu ipatikane sifa ya hii As-Sami' kwenye maisha yako, kwamba unaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni As-Sami', yuwasikia maombi yetu, yuwasikia haja zetu, yuwasikia yote. Muislamu aseme mimi ni kama Mwenyezi Mungu hasikii vitu vingine, hata ulimi ni ngumu kusema wallahi. Muislamu aseme ni kama Mungu hasikii maombi yangu. Huyo tauhidul asma wa sifat ameiharibu ama hajaharibu? Naam. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kusikia maneno ya watu wawili wanaozungumza tena kwa kunongenezana hivi, na mwingine amesimama pale hasikii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kusikia watu wanaoongeleshana kwa sauti ya chini, pakaifa asisikie maombi yako? Kwa hivyo wallahi, katika mlango wa Sami', kusikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huu utendakazi wa sifa ya As-Sami', Waislamu wengi wako na kasoro ndani yake, wako na kasoro ndani yake. Yani mtu paka anaweza omba akijua Mwenyezi Mungu anasikia maombi yake, lakini anaifanya ile maombi kwamba Mwenyezi Mungu huenda akasikia masisikie, na hii inafanya kama option 2. Sikia Muislamu anasema acha nikaombe sahihi, nimejaribu sana, huenda Mwenyezi Mungu akasikia. Iko wapi tauhidul asma wa sifat? Fain. Hii ndo hali ya Uislamu ndugu zangu. Kuna muhimu wa kusoma vitabu kama hivi, umuhimu sana. Mtu anakuambia nimepeleka CVs, nimeenda interviews, nimejaribu vitu zote, sahihi iliyobaki ni nini? Naam, ni Mwenyezi Mungu anisikie. Kwa nini ukutanguliza kwanza Mwenyezi Mungu anasikia, kwamba atakusikia maombi yako, ndio utangulize hiyo kwanza, baadaye ulete zile asbab za kibinadamu. Wallahi lau tutaleta mifano moja moja, shida za Waislamu katika mlango wa tauhid ni nyingi sana, na inshallah kwenye kitabu tutaona moja baada ya moja. Kwa hivyo tukizungumzia kuhusu tauhid, haya ndo tunamaanisha ndugu zangu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sababu ya kuumbwa wewe kuletwa kwenye hii dunia ni hizi sifa zilizo ndani ya tauhid ipatikane kwenye maisha yako. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Mkiwa kwenye ibada, zile ibada mnazifanya ipatikane sifa ya tauhid. Matendo mema yote iliyotajwa kwenye moja katika aya 9 imetangulizwa tauhid. Hamu yako kubwa usiwe ni mwenye kufanya mema peke yake, na wala usidanganyike na mtu kufanya mema ikiwa hana tauhid. Kwa hivyo tauhid inatangulizwa kabla ya matendo yote. Tauhid inafaa kutangulizwa kabla ya anything. Inshallah iko wazi? Naam, tuko pamoja. Kwa hivyo hii ndio kitabu At-Tauhid tumeanza siku ya leo. Tumeona baadhi za ayat, tumeona hadith ya Muadh ibn Jabal na maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sasa ni saa ngapi? 12:49. Time ni kidogo, lakini baada ya kueleza hizi hadith na aya, I wish nyote mngekuwa na kitabu. Ameandika kusummarize zile zote alizoziweka, asema fihi masail. Kwenye kitabu anasema fihi masail, kuna baadhi ya mambo ambayo yale mlioyasoma kwenye aya na hadithi yanapatikana. Ametaja mambo zaidi ya 24, ama ametaja mambo 24 kwenye hizi aya tulizozisoma, kwenye hizi hadith, ndani yake kuna faida 24 ametaja. Lakini ningeomba tusome haya 24 ikiwa kila mtu akona kitabu, because nikisema jambo la kwanza nisome ama alakha akisoma, kila mtu aone ni kitu gani nasomwa na ni kitu gani nakusudiwa. Kwa hivyo insha Allah ningependa tuendelee, lakini kwa ajili sote hatuna kitabu na mahali tumefika inahitaji sana kila mmoja awe na kitabu kwa mkono. Tutasimamia hapa insha Allah mpaka katika darsa inayokuja. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie at-tauhid ambayo ndiyo sababu ya sisi kukaa na kutaka kuisoma na kutaka kuijua zaidi. Mwenyezi Mungu ajalie kwamba tutaimplement hii tauhid, si kusoma peke yake, si kusoma peke yake. Mwenyezi Mungu ajalie kwamba tutaimplement tauhid katika maisha yetu namna inavyotakikana. Semeni amin.